Purchase your tracks today.
Kwa nini video nyingi bro tunaziona ziko zimepigwa in and out, yani zimeshutiwa chumbani, ninapoamka, ninapolala, alafu yaani anapoamka unamuona nje ya hoteli.
Yeah.
Tatizo waimbaji nao message inatuchanganya.
Message.
Eh, wanasemaje?
Message. Bwana tazama kuamka kwangu, nimekaa na familia yangu nakula vizuri, natoka naenda kazini. Sasa vina shuti vipi hiyo bro? Kwamba
Lakini hauwezi ukafanya kitu tofauti mbali na bila mkia kitandani.
kwa kisa unaamkia wapi? Chumbani.
Eh.
Ehe.
Nimekaa na familia yangu nakula, unakula wapi? Jikoni? Si sebleni?
Ah, nje yani nje ya
Hapana, sina shuti sebleni.
Kwani brother, hebu tujaribu kutoka nje ya box.
Ehe.
Hakuna njia nyingine ya kufanya video, kwa sababu kama mtu mwingine alifanya video ameamka and then naona unafanya ameamka, hivi huoni kama kuna haja?
Na mimi nitakuuliza swali tena. Hakuna message nyingine ya kutunga zaidi ya kuamka?
Ah, okay, sasa kazi ni kwako, wewe ni director, unatakiwa ufanye video ya tofauti.
Yeah. Nikwambie kitu, unapofanya video na tunatengeneza kitu kinaitwa content, uhalisia wa ile video ambayo umeifanya.
Mm.
Kwa mfano, mtu ameimba nyimbo ambayo inahusu watoto yatima, sawa?
Kuamka kwa. Okay. Yeah.
Ina maana kuna vitu ambavyo utabidi ufanye mtu ambaye hasikii aone. Umeelewa? Kwa unaposema tunashoot nyimbo nyingi sana vyumbani, sebleni, kwamba ile nyimbo inakulazimu ufanye kile kitu. Na maana unakuta kama wende saizi wanajitahidi sana kufanya video za ndani, kwamba tunabadilisha mambo ya hoteli hoteli saizi kidogo tunaacha, tunafanya video za ndani. Kwamba wamejitahidi kwenye hilo, wanafanya video za ndani sana.
Au sio?
Tofauti na director ndani.
Epifania muulize swali wewe.
Nina swali brother.
Mhm.
Waimbaji wa sasa hivi ukifuatilia asilimia kubwa mtu ndio anaimba wimbo wake kwamba inaonyesha ni wimbo wa huzuni, sawa, wimbo wa huzuni ambao una yani kwamba labda unahusiana na watoto yatima, lakini ukiangalia mazingira aliyotumia ni tofauti na anachokiimba. Kwa mfano, sijajua ni kunogesha video au la, sawa eh? Naimba wimbo labda nawalilia watoto yatima, nimeshutia kama ulivyosema hotelini, si ndio eh? Nimeshutia mazingira mazuri, sawa eh?
Sawa.
Lakini watoto yatima sijawaonyesha. Hii hapa inakuwa kwamba mwimbaji anataka anogeshe video iwavutie watu ambao wanaitazama au
Ni kwamba hivi kwenye issue ya kwetu na wako tuna changamoto mbili. Kuna mwimbaji anakuja anajua. Umeelewa?
Mm.
Na kuna mwimbaji mwingine anakuja hajui. Kwa hiyo ukikuta video imetoka haina kile ambacho wewe msikilizaji ulitegemea kukiona. Aidha mwimbaji amekuja anajua video yake anataka awekaje. Umeelewa? Atakwambia mimi nashuti hotelini nimekaa, lakini nakuwa nawahuzunikia watoto yatima. Alafu watoto utawashuti peke yao.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Lakini kwamba kiuhalisia kutakiwa afanye hivyo. Kama nyimbo inahusu yatima basi lia na wale wanaolia. Twende kituo cha watoto yatima, tutafute kibali tushuti nao.
Mm.
Nadhani kama ingekuwa mikazo, lakini kwamba tunafanya video saa nyingine unakuta mwimbaji anakuja pale na script ya kwake, alafu unakuta yani wewe kama director hii kwamba hii sio hii. Lakini sasa na zile pale wewe ni pesa na upo kazini, ukimwelekeza mwimbaji akamwambia ukienda kwa Namence yule dogo anajua, lakini kwamba anaongea sana, anajifanya anajua kila kitu. Alafu sasa akashuti video ambako anajua kwamba anaweza akampanga director, video ikitoka anaona ah, kumbe ningejua ningeshuti tu kwa Namence. Umeelewa? Kwa hiyo vitu kama hivyo.
Nina swali hapo hapo brother eh?
Ndio.
Kama ulivyotuambia, unadhani waimbaji wa sasa hivi wanafanya huduma kutoka moyo, yani wanafanya huduma waonekane au wanafanya huduma ili kumtukuza Mungu? Kama ulivyotuambia, wewe umeokoka eh?
Yep.
Huwezi ukafanya kazi na mwanamuziki wa Bongo Flava.
Yeah.
Unafanya kazi muziki wa Injili tuseme.
Kwani ni dhambi?
Sijajua upande wake, ila mi binafsi nadhani sio dhambi, kwa sababu
Ah, okay.
Kanukuu.
unapofanya kazi unapokea pesa. Nakumbuka fungu la kumi lazima utoe.
Mi kwangu nahisi kazi ya Bongo Flava sio pesa halali, ni pesa haramu kwangu mimi lakini.
Upande wako.
Upande wako.
Naomba nijibu swali lako kwamba wanafanya biashara au?
Kuna waimbaji ambao wamesema hata wakati unashuti nao wanakuwa wanaleta shida. Sawa eh? Unajua unavyoimba tayari kuna kitu ambacho kinatoka moyoni, si ndio? Unamtukuza Mungu. Unahisi kabisa mtu anakuwa anamaanisha kwa anachokiimba au anaimba tu ili aonekane.
Yapo mambo ya aina mbili. Kuna mwingine anafanya muziki wa injili kama biashara, kuna mwingine anafanya muziki wa injili kama huduma. Kwa hiyo watu wawili wote pia wapo na wote huwa tunakutana nao. Ndio maana utakuta mwingine akifanya kama huduma, yani anatamani ile message imfikie kila mtu. Kuna mwingine ndio unaona utakuta sasa yani hata kumwalika huyu mtu anayefanya biashara inakuwa ni shida kidogo. Unakuta anataka kujipata mikutano, kabla bila milioni 2 siji. Lakini mtu yule wa huduma ukimwambia tu kuna mkutano tarehe fulani, Anakuja hata kwa nauli ya kwake, lakini sasa pale mtafikia huyu mtu anaondokaje ndio mtampa nauli. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo. Kuna wanaofanya biashara na wanaofanya huduma pia.
Lakini tukiangalia video hatuzioni hivi, huwa mnajifurahisha au mnafanya nini? Au zinapotea?
Mimi shoot clip nyingi.
Mnapigaga nyingi mzee.
Kupiga nyingi sana tegemea na kama unataka unashoot vingi vitu gani. Sababu ule mtindo wa kushiriki mtu anakuja location na nguo 30 bro, ulishapitwa na wakati. Unaweza kushoot nguo moja tu kamaliza nyimbo. Video zangu nyingi sana sasa hizi, yani hizo unazoona za watu kwa shoot clip nyingi, da zilikuwa za zamani kidogo bro.
Hivi mtu akitaka kuanza kushuti anajipanga na nini sana? Nguo ngapi? Awaje? Maana sasa hivi unakuta unampigia tu mtu bwana twende tukashuti, anaambia niko tayari. Bila hata kujipanga, hajajiandaa. Hebu mwambie mtu ambaye anakusikiliza vitu gani vya msingi sana vya kujiandaa.
Kwamba manake lazima anipe nyimbo nisikie, niandike script. Kwa hiyo ile script yangu mimi itaniambia huyu mtu akivaa nguo fulani na fulani, hii scene nitapigia hapa, nitapigia hapa. Kwa hiyo manake sasa ile yani script yangu ndio itaniongoza nimwambie kama mteja wangu kwamba awe na nguo ngapi. Kwa sasa siwezi kusema kwamba video lazima uwe na nguo tatu. Kama nyimbo yake inataka kama inataka nguo moja nitakuwa nimedanganya pia. Kwa hiyo mpaka mtu asikie nyimbo, aiandike script, ajue hii nyimbo inataka ina scene ngapi na kila scene atatumia nguo ile ile au atachange.
Kutoka Wende Studio tunapiga naye story na kujua vitu vingi sana kuhusiana na hiyo muziki, si ndio?
Ndio.
Moja kati ya vitu ambavyo hata watu pia hapa naona wametuma maswali, nitapitia baadaye kidogo. Video nyingi sana zinapokuwa zimeweza kutoka, mara nyingi sana ukisikiliza audio zake sio kali, ila video kali. Unatuaminisha nini kwamba video ni kali?
Mbona swali umeuliza kama vile majibu? Yaani umesema audio sio kali, video kali. Style video inakuwa ni kali. Kwa sababu ni vipi?
Kwa sababu nikupe mfano mzuri. Christopher Mwahangila wakati anatoa kazi, unakumbuka amefanya video audio moja, video mbili.
Ndio.
Edson Mwasabwite amepiga audio moja, video mbili.
Video mbili.
Unaona kunapokuwa kuna urahisi sasa wa kufanya video nyingine sana, kwa sababu audio unakuta ni kali, video chafu, video kali, audio ya kawaida, yani haikushawishi kuenda kuona kazi ambazo amefanya director.
Unajua mimi nafanya kile ambacho nakiweza kukifanya. Mimi ni mtu wa video. Kwa hiyo siwezi kuja mtu akaja na audio nikasema audio mbaya. Sawa? Mimi nikifanya video nzuri mtu atasema hii video kali lakini audio yake ni mbaya. Ndio maana nasema video ya kwanza ya Brother Christopher, video ilikuwa ni ya kawaida lakini audio ilikuwa ni kubwa. Umeelewa? Kwa hiyo ilichotakiwa pale. Na kitu kingine kwamba waimbaji huwa kwamba tuna waimbaji wengi wanapenda hivi yani.
Yani
Mteremko.
Mteremko kidogo.
mteremko.
Anakuta anakuja
Okay. Hold on, hold on, hold on, hold on.
Na nina swali hapo pia Yuda J.
Kumbe issue ni mpunga, si ndio?
Yeah. Nina swali hapo.
Ongea ukweli, ongea ukweli kwa sababu unajua kuna siku nimewahi piga story na Wende
sijasema.
Yeah.
akasema kwamba kama wenzetu Bongo Flava wanafanya video au audio kwa milioni 4, 3, ukija kwenye gospel, yes, ukija kwenye gospel ni kama album 3 2.
Kwa single video yani hapo nyingi sana.
Baba, hizo ni nyingi.
Ni mingi sana.
Anakuta mtu, yaani mtu anakuta anasema nataka kufanya video ende. Naambia okay. Mimi kiukweli huwa siandiki script kama mtu hajanipa hela. Yaani mtu hajalipa advance siwezi kama nikaandika script kwa sababu ile mimi ni kazi. Lazima pale niumize kichwa. Kwamba ananipa hela, ananipa nyimbo, ananipa na advance. Yaani hata kabla sijasikiza wimbo kwanza, ananipa hela na advance. Nasikiza wimbo na naandika script. Nikimaliza anabidi amalizie ndio niingie location. Sasa nakuta wale wengi tunapenda hivi sana. Mtu akamwambia wende na kwa wende single shilingi ngapi? Naambia single 700,000. Oh. Mbona fulani anasema album nyimbo 8 milioni 1. Kwa hiyo anaenda kule kwenye nyimbo 8.
Okay.
Alafu sasa akitoa sasa utasikia do audio kali video baba. Changamoto kidogo. Sasa ndio inakuwa hapo. Alafu mtu anambia kwa nini usingeshoot na wende? Ah, yule dogo ana gharama lakini anajua kini gharama sana. Kwa hiyo watu wanaogopa gharama.
Au sio?
Okay. Madirector wengi wa gospel imeonekana wanafanya copying kwenye madirectors wa secular music. Kwako hii ikoje?
Hakuna video mpya duniani bro.
Kwa hiyo lazima ukopi.
Yaani unayehisi wewe ni mpya tayari ishashutiwa hata miaka 50 iliyopita.
Yeah.
Kwa hiyo hakuna video mpya.
Kwa hiyo lazima kukopi.
Yaani hapo ulipokaa wewe kuna mtu alishawahi kufikiria kukaa.
Serious.
Yeah.
Kwa hiyo unatuambia nini?
Hakuna video mpya. Yaani upya ni kile ambacho unakiona kwa macho wakati huu.
Anyway, hold on, hold on, hold on, hold on. Tulieni, tulieni. Swali lako hapa, kuna mdau hapa ka panic sana kauliza, ngoja nicheki na SMS yake. Anasema ukiangalia video ya Christopher Mwahangila, Mungu yuko hapa, ile video of course haendani na audio. Kitaalamu kama umeiona, iko sahihi? Nini maoni yako? Natamani kujua tu hili.
Iko sahihi. Iko sahihi.
Iko sahihi kwa nini?
Mwenye video si aliikubali.
Kama director.
Kama direct.
Unajua nikwambie Gwakisa na Epifania na msikilizaji ambaye unatusikiliza, madirector mara nyingi sana mimi najua wakipiga kazi lazima wana share. Bro, vipi hiyo cheki hajaifungua, hata kuifungua utasikia mwanangu hiyo kali sana.
Iko vizuri.
Kali mwanangu.
Kaka na vimoji vya kushukuru.
Kali mwanangu, yaani umepost hata dakika ya jeshi da, umetisha mzee. Amefungua saa ngapi? Mimi ukiniambia yule ni kutumia linki au kutumia tatiza tu. Yaani muda wote nimetumia niambia umetisha bro. Nikamwambia acha kunirusha.
Namtia moyo eh.
Najua hapa ananitia moyo hajaangalia.
Anakurusha.
Wewe uweze kutumia video ndani ya dakika moja ukaniambia umetisha.
Afu video na dakika 7 au dakika 4.
Hata kale katiza ka sekunde 30, dakika moja wewe Gwakisa hujaweza kuwa umeimaliza ile video kuiangalia.
Yeah.
Yep. Kwa hapo hapo nakuwa nikutiana moyo. Lakini kwa video ya bro ni kwamba
Sema tu ule, funguka, funguka.
Sema tu kweli.
Sema tu kweli, afu umeokoka ujue.
Usidanganye.
mtanisaidia. Ile video ni ya kawaida yani kiukweli. Audio kubwa. Kwa hiyo pale inauza audio, sio video.
Au sio? Kwa hiyo audio ni kubwa kwa mtazamo wako, au sio?
Yep. Audio kubwa kwa mtazamo wangu.
Sawa, wewe uliuliza swali, Namence amekujibu hivyo ambavyo unatakiwa. Kuna mwimbaji sasa hivi anatamani kuingia studio, akitoka studio ya audio aende studio ya video.
Video.
Mshauri kitu, yani ndo from the scratch ndo anaanza yani.
Ndio anaanza.
Yani anakusikiliza hivi ndo, yani ukiongea hapo ukiondoka yeye ndo anaanza kuchukua action na anakuja aende.
Okay. Anaweza yani anataka kwenda Wende au studio nyingine.
Ndio nataka kuja kwako. Yaani nataka kufanya action.
Yani yeye ndo anakusikiliza wewe.
Anataka kufanya kazi na wewe.
Okay. Kufanya kazi na Wende rahisi tu. Alafu Wende yupo kawaida sana. Unaweza ukawapigia simu tu ukawapata.
Okay, sasa anaweza akaanzaje sasa yani mpe, yani yeye haimbi, yani hajaanza kurekodi, hana video, ila anatamani kuwa mwimbaji, anatamani kuwa na video.
Audio nayo hana.
Hana.
Hana. Yaani ndo anaanza leo.
Yeye ndo anakusikiliza.
Yaani baada ya kuongea na wewe, wewe ndo umemwamsha kiufahamu.
Yaani maana sasa hapo anataka afanye huduma au anataka afanye biashara.
Tuweke tu mfano brother eh. Mimi leo hii Epifania Michael nataka kuwa mwimbaji eh, si ndio?
Sawa.
Na nakuja kwako. Wende, nataka nifanye kazi na wewe. Ila nataka nije video kabisa, hakuna audio wala nini, si ndio?
Lakini sina audio. Yeah.
Wala hana mashairi.
Utafanyeje?
Unamsaidiaje mtu kama huyo?
Bro, sababu mimi sidili sana na audio, nadili na video. Kwa hiyo sasa hapo nashinda, yaani cha kufanya nimpe tu shauri. Kuna studio zipo za audio na walimu wapo ambao wanafundisha muziki. Anaweza kukutana na walimu akawaambia. Kuna watu wengine wanatunga, kwa mfano kuna jamaa moja, kuna jamaa ambao wanafahamu wanatunga muziki, wanakupa na melody unaimba, kama Brother Alex Maenge anafanya hicho kitu, anakupa melody unaimba, unateza muziki mzuri, baada hapo unakuja Wende tunafanya video kali.
Okay.
Au sio?
Nzuri. Ya swali.
Kuna ile kwamba jamaa aliuliza kwamba madirector wanaigana, jamaa ukajibu kwamba hakuna video mpya. Kuna video moja iliweza kutoka ya Maureen Boaz.
Yeah.
Na kumbuka hata kamera wako hapa alizungumzia kuhusiana na ile copy ya video kutoka kwenye secular music na ukaileta kwenye gospel. Niambie idea ilikuwa. Sitaki kufanya promo ya hiyo ngoma ya bongo. Nataka tu niambie idea ya kutoa kule ile sijui mnahitaji ile, I mean, yani kile kilichowekwa kwenye video sasa kitaalamu.
Secular.
Ile shot. Kwa nini ilikuwa imetokea kwenye kwa nini ilikuwa imeweza
Ile short
Alafu zile short zipo tofauti bro na hii video unayozungumzia kabisa.
kutokea?
Alafu sasa kwamba ile video kifupi kwamba kuna vitu fulani ambavyo kwamba tulifeli.
Sio tofauti.
Ingawa video ilitoka na ikawa video kubwa sana.
ulifeli.
Anahisi ambao uligundua video kama imekuwa ni copy, nadhani ni wewe. Lakini wengine hawajagundua hilo. Kwa sababu ni vipi? Ile mimi tulitamani sana tuweke vitabu mule, yani vikae vitabu, lakini tukajikuta kama vitabu ni bei, alafu
Mpaka hapo kama utakuwa umetambua yule J amekubali kwamba yeah.
They copy. Ndio.
yeah, bado sijamaliza kujitetea.
Ongea ukweli bro, ongea ukweli.
Maliza, maliza.
Hapo brother.
Na leo Jumapili, si ndio?
Sijaweza kujitetea. Kwa hiyo sasa tutaka tupange vitabu.
Na ukitoka hapo unapigwa sala ya toba.
Sema jamaa mkweli sana.
Maana yake nyimbo inaitwa
Mimi nataka tu akubali kwamba ulikopi au la.
Sana nimependa.
Hapana, sikukopi. Ila kwamba idea zilifanana.
Unachanganya maelezo.
Idea zilifanana kwa sababu mimi nitaka niweke vitabu. Tukajikuta kama vitabu ni bei, lakini vitu tulivyoviweka pale vilikuwa ni cheap kutokana na budget ambayo kama tulikuwa nayo, sababu kiukweli yule sister tulifanya video katika budget ndogo sana. Alikuwa na yani mtu anatamani kufanya kitu alafu uwezo hana. Umeelewa? Kwa Wende tunafanya huduma, tukaamua tufanye naye huduma. Sasa tukajikuta kwamba da, kwa kweli inakuwa hivi kwamba location yenyewe kwamba ilikuwa ni mbali, alafu tunafika location tunakuta budget imekata. Umeelewa kwamba kwa nini tupoteze muda kuja huku? Tufanye kitu ambacho kama tumefanya sana kuja baadaye da Kumbe hii ala, lakini sio mbaya sana.
Imetoka. Au sio?
Lakini naam.
Out from that, nje hapo. Madirekta wengi inasemekana na skendo za kutembea na wale waimbaji ambao wanakuwa wanafanya shoots na vitu kama hivyo.
Sio wengi.
Inasemekana.
Ah, inasemekana.
Kwa hiyo wewe sema una nafasi yako, una upana wa kujitetea.
Baadhi, si ndio? Anazungumzia baadhi ya madirector. So kwa sababu nyie mpo huko unaweza ukawa unajibu pia.
Ah, baadhi. Yaani anajiweka kawaida. Kuna mtu anajua labda nikitembea na director atanifanyia video bora, atanifanyia mteremko, lakini issue hiyo haipo hivyo.
Wao wanakuja mteremko bro, unakutana nao nini alafu na
Ah, sijawahi kukutana nazo.
Funguka.
Akikataa mimi nina mfano halisi eh. Kuna mwimbaji, kuna hata kwako pia.
Kwangu. Ah, nimejua kwangu. Ndio nimeoa.
Okay, sawa, vizuri.
Kuna watu ukiwauliza sasa sijaoa.
Kuna changamoto zozote unakutana nazo pindi unapokuwa location? Aliuliza Gwakisa swali moja, kwa sababu unashuti jinsia tofauti tofauti. Kuna changamoto zozote unakutana nazo na unaziepuka vipi? Hivi watu wakivaa suti ndio inakuwaga eh?
Hapana.
Yeah.
Tuenzetu.
Bro, kwani ushaona jibu tofauti?
Tuenzetu eh?
Hapana, ni kujitambua kama anafanya kazi na vile vile ni huduma pia. Lakini ukiwa upo tofauti na hicho utakifanya tofauti pia. Kwamba wewe ni binadamu na una hisia zote za kibinadamu. Umeelewa? Kwa hiyo ni kujitambua tu kile ambacho unakifanya, nadhani utafanya kitu kizuri sana.
Au sio? Na anaweza akawapataje? Kwanza kuna watu wako mikoani wanaona vitu vyenu labda si mpo kwenye mitandao, si ndio?
Yep.
Kama wanaona kazi wanawapigia kwamba bana, mimi niko Arusha lakini nimeona kazi zako na nini, huwa unamwaminisha vipi kwamba kile alichokiona ndicho mnakifanya?
Wewe wende, cha kwanza yani wewe amini kama mimi, yani amini kama pale ndo wewe ndo anafanya video.
Yeah.
Afu cha pili amini kwamba huyu aliyekutana naye ndo Namence mwenyewe. Tujua Namence utakuta pande la mtu sababu mimi ni modo sana.
Hivi kuna madirector wembamba wanene?
Ndio.
Wapo?
Ndio.
Oh.
Adam Juma.
Bro, kama unamtafuta vile.
Kwa hiyo Yuda J huwa unadhani kwamba madirector wote ni wembamba wembamba.
Wembamba kwa sababu ya haso za kazi zao na nini
Ila
Okay.
ngumu, yeah.
kitu nafikiri ukiwa mnene sana kuna baadhi ya shot utazimiss.
Kama hebu funguka hapo.
Kuna roengo utakosa sababu utakiwa ukae zingine. Sasa wewe mwanangu una tumbo kubwa.
Okay.
Alafu umekaa kwenye doli, msukumaji kwanza hiyo doli atapata changamoto ni nene.
Serious. Kilo.
Kilo 60 mwanangu. Mimi na kilo 25. Si rahisi.
Anyway, tuambie unapatikana wapi, unapatikana vipi ili tukuache na majukumu mengine.
Ya, Wende tunapatikana jijini Mbeya, mji mdogo unaitwa Mbarizi. Mbarizi tarafani pale. Ukifika pale unashuka bajaji unasema nashuka Wende. Yaani Wende ni kituo cha bajaji. Kwa hiyo yani ni rahisi afu na sio mbali, ni unatembea tu, ni kutoka karibu na shule fulani maarufu ya Samaritan. Kwa hiyo ni jirani tu pale. Kama ni mtu mgeni sana unachukua bajaji unasema nashuka Wende studio, anakushusha pale. Au unaweza kupiga simu ya kwangu mwenyewe nikakupa maelekezo kwa, naweza nikataja namba za simu.
Taja tu.
Muhimu muhimu sana.
Ya, unaweza kupiga simu 0757 72 13 25. Uko natoa pattern 0757 72 13 25. Tunajali ubora, tunajali mteja pia.
Okay. Epifani, unataka kusema kitu?
Sema.
Alikuwa hataki kusema chochote. Bro, kuna kazi ya Mbeya unaipenda kuisikiliza?
Kazi ya Mbeya. Zipo nyingi.
Moja ambayo umeshoot lakini.
Moja hapo.
Ambayo nimeshoot. Na iwe hivyo.